Wanakwambia it's all about fashion. Fashion ndo kitu ambacho kinaweza kukufanya basi ukawa tofauti na wengine, na vile vile pia ule muonekano ukaweza kunoga popote pale ambapo unapokatiza. Lakini pia vijana wa mjini wanakwambia pia ukiweka ile mambo fulani vya dress inakuwa poa sana, kwa sababu unaweza uka dress to impress, alafu mwisho wa siku ikawa poa sana kama hivyo. Nasukuma kusema hichi ambacho nakisema right now kwa sababu ya picha ambayo aliweza kuiposti mke wa Dogo Janja. Hapa namaanisha dada yetu Irene Uwoya, kaposti picha fulani hivi ya kupendeza, lakini kama akiwa anaonyesha staili yake fulani hivi ya nywele kama mistari michache hivi iliyochanganyikana kama na mabutu hivi, alafu katika hiyo picha kwa chini akaweza kuandika caption ambayo inasomeka hivi: maisha hayana take two, be brave, be kind, be wise hair. Ndio kitu ambacho alichoweza kukiposti bidada yetu huyu hapa kuitwa Irene Uwoya. Lakini mume wake basi Dogo Janja akaweza kumsifia Mamilo hivi kwa maneno fulani hivi kwa kile ambacho alichokiandika chini ya ile picha, chini ya ile caption akaweza kuandika ya kwamba nipewe nini tena mimi jamani. Ndio kitu ambacho alichoweza kukiandika Dogo Janja, akiwa anamaanisha ya kwamba kama mke wake amenoga hivi na ile style ya nywele ambayo ameitengeneza kama ni ya kipekee hivi, alafu mwisho wa siku kama mzee ameelewa, sisi ni kina nani basi mpaka tusielewe? Hem, nipe comment yako kuhusiana na hiyo picha ambayo uliiona hapo, na uweze kuniambia kwamba je, hiyo style kama imekuvutia hivi, kama imekubless hivi, na unaichukulia vipi, yani kibongo bongo mtu kuweza kujisifia na fashion ambayo alotoka nayo. Hii hapa ni Dan Dee TV ambayo inayozidi ku take over right now. Usisahau ku comment, ku like, pia ku subscribe katika bonge moja la channel. Hapa namaanisha Dan Dee TV. Chini ya TV ya kwako kuna button fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja hivi, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kugumiana vile vitu vizuri na vingi ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben bana, lakini ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikasema imani nyingi sana kwako. I'm out.